Maswali mengi, kwa nini Mwakinyo alipoteza pambano? Huyu hapa Mwakinyo anazungumza kupitia Bao la Asubuhi.
Katika maisha kila safari lazima iwe na
Mwakinyo anazungumza na alikuwa anafanyiwa mahojiano na Millard Ayo. Kwa hiyo tumsikie mahojiano yake na Millard Ayo kwenye Kwingineko. Mwakinyo huyu hapa.
Katika maisha kila safari lazima iwe na hatima yake. Unaelewa? Nilikuwa nawaza kama siku nikiandika kitabu cha safari yangu kiwe na hitimisho hicho kitabu, sio kiishie njiani aje kukimalizia mtu mwingine. Unaelewa? Nilivyokuwa na fikiria hayo, nikafikiria vipi kama nitashinda ile pambano. Lakini sioni mwili wangu kuwa katika huo tayari. Nikamwambia sawa, nimekuelewa kakangu, lakini ngoja nitafakari zaidi. Sasa mimi nikatafakari dola 2500, nikisema nipoteze muda labda kufungua wifi niingie TikTok hivi, naona maandalizi jinsi wanavyofanya mkoani Tanga, Mbeya, wapi watu wanatangaza pambano. Vipi nisipande ulingoni? Naweza nika nimeharibu pambano, lakini nikawa na excuse ambayo mwenye macho au masikio anaweza kuelewa. Naweza kumuita Millard tukasema tuzungumze kitu kwa niaba ya watu akanielewa. Nikisema sipigani kuna mtu atataka hata kunisikia?
Ngumu.
Isingetokea hiyo. Basi mimi ikabidi sasa nilale, lakini nilivyokuwa nimelala nitaka niamke kwa lengo la kwamba kesho inabidi nitafute nguvu kwa gharama yoyote nipigane ili nikapime uzito nipigane. Unaelewa? Basi nikalala, lakini ule ustazi akaniambia hebu ngoja niende kule ndani kwako, labda kuna kitu hakiko sawa. Akaenda. Alivyoenda akaniambia, da bwana, kuna kitu nimekinoti hakiko sawa. Maneno ya ustazi. Ananiambia kwenye mto wako kuna harufu kama perfume hivi, ambapo nimejaribu kuangalia kwenye vyumba vya watu wengine hakuna hiyo harufu. Akati anasema maneno hayo tulikuwa na watu wengi wengi kidogo. Kuna mtu akawa haamini, akasema hebu twende na mimi nikahakiki, huyo kocha wangu wa Mbeya. Lakini wakati huo nilivyokuwa namwambia mimi najisikia vibaya, alikuwa ananiambia au labda unahofia game. Nikamwambia hapana, nisingekuwa nimelipa visa nije hapa. Kwa nini nilikuwa najua kuja kukutana na mtu ambaye simjui? Umeelewa? Sio game. Basi labda nikufanyie maombi, mimi ni Mkristo. Nikamwambia sawa. Lakini kama sumu iko mwilini sidhani kama maombi yanaweza kusaidia, lazima tujue namna gani ya kufanya. Umeelewa? Basi wakaenda kule, wakanusa ule mto, akatoka. Tulikuwa na kocha mwingine Mfilipino, naye alikuja na bondia Abdul Ubaya yule wa Bongo. Akanusa ule mto naye akaniambia kweli ina harufu. Lakini katika maajabu ya Mwenyezi Mungu huwezi kuamini, walilala wale jamaa ule usiku, asubuhi yake waliamka wote wanaumwa na wao. Kwa hiyo wakawa wanaelewa kile ninachokiongea mimi kilikuwa ni nini.
Mlibadilishana sasa chumba.
Mimi nililala chumba cha ustazi, ustazi akalala kule. Lakini ustazi saa 6 usiku alikuja kunigongea akaniambia siwezi kupumua vizuri. Naomba tulale wote. Lakini wale walionusa mto wote asubuhi waliamka Wanaumwa, makoo yamekauka, hawahemi vizuri.
wanaumwa.
Kocha akaniambia Hasani, na mimi naisikia ile hali ya kupanda ngazi huku miguu inaninyong'onyea. Nikamwambia hamna, fanya maombi na wewe. Umeelewa? Sasa uliniambia nijifanyie maombi. Jiombee na wewe, Mungu atakusaidia. Umeelewa? Sasa kumekucha. Kumekucha ikabidi niende kupima uzito. Ilikuwa ni siku ya kupima uzito. Tumeenda kupima uzito Millard. Nilikuwa na kilo 71 baada ya ile kilo moja kupotea, lakini siku nimeenda kupima uzito pale nikatoka kilo 70.4.
Na umepungua zaidi.
Nimepungua zaidi. Umeelewa? Nikapima uzito nikasema labda hizi kilo zilizopotea ni kutokana na hivi nilivyokuwa najisikia. Kwa hiyo nikatoka hapo nikamtafuta yule kakaangu Eric ambaye tuliunganishwa naye kule. Nikamwambia bwana nitafutie drip. Nipige drip hata tatu nipate nguvu nikapigane. Kwa sababu pia hakutakuwa na maana ya karia yangu kama sitapigana ile pambano. Naweza nisema nisipigane kwa sababu mkataba unasema kama bondia atakuwa hajisikii vizuri kuto kupigana, unaofanya kazi pale ni mwili, sio mashine. Inabidi watu wakuelewe. Lakini kuna watu wananongwa sana Tanzania, wangeweza hata kuandika email ndo alivyo huyu, kashamfanyia promoter huyu na promoter wale wakatoa ushahidi wao, ikaja chama kikanifungia nisipate nafasi ya kupigana tena nje ya nchi. Vipi kama ningeshinda? Unaelewa? Vipi kama ningeshinda? Kwa sababu ripoti ile ya pambano nimeipokea miezi 4 kabla ya maandalizi. And ndio point ya msingi ambayo nilitaka wewe usaidiane pia upande wangu kwa ajili ya kuwakilisha Watanzania katika hichi ambacho nataka kukuonyesha. Sawa? Sasa Tukaenda mjini kwanza, nikatafuta maji ya madafu kama 10 hivi, maana waliniambia drip linachukua masaa, linachukua dakika 45 drip moja. Na mimi nilitaka drip 3. Kwa hiyo leo umepima uzito, kesho unapigana, unataka muda mrefu zaidi wa kupumzika. Kwa hiyo masaa 3 ni mengi sana kwa nje ya hoteli. Kwa hiyo nikamwambia basi nitafutie madafu. Akanitafutia madafu kama 10, 15 hivi, nikanywa maji ya madafu nini fresh. Nikafikiria sasa, nimekaa peke yangu, maneno ya wale watu wote niliongea nao na saa zao na nini, watu wote pigana.
Hassan Mwakinyo akizungumza kuhusiana na pambano lake. Umsikie. Sawa, huyu hapa Hassan Mwakinyo, msikie Hassan Mwakinyo akiweka maneno kuhusiana na kile ambacho kilitokea.
Katika maisha kila safari lazima iwe na hatima yake. Unaelewa? Nilikuwa nawaza kama siku nikiandika kitabu cha safari yangu kiwe na hitimisho hicho kitabu, sio kiishie njiani aje kukimalizia mtu mwingine. Unaelewa? Nilivyokuwa na fikiria hayo, nikafikiria vipi kama nitashinda ile pambano, lakini sioni mwili wangu kuwa katika huo tayari. Nikamwambia sawa, nimekuelewa kakangu, lakini ngoja nitafakari zaidi. Sasa mimi nikatafakari dola 2500, nikisema nipoteze muda labda kufungua wifi niingie TikTok hivi, naona maandalizi jinsi wanavyofanya mkoani Tanga, Mbeya, wapi watu wanatangaza pambano. Vipi nisipande ulingoni? Naweza nikawa nimeharibu pambano, lakini nikawa na excuse ambayo mwenye macho au masikio anaweza kuelewa. Naweza kumuita Millard tukasema tuzungumze kitu kwa niaba ya watu akanielewa. Nikisema sipigani, kuna mtu atataka hata kunisikia? Isingetokea hiyo. Basi mimi ikabidi sasa nilale, lakini nilivyokuwa nimelala nataka niamke kwa lengo la kwamba kesho inabidi nitafute nguvu kwa gharama yoyote nipigane ili nikapime uzito nipigane. Umeelewa? Basi nikalala, lakini ule ustazi akaniambia hebu ngoja niende kule ndani kwako, labda kuna kitu hakiko sawa. Akaenda. Alivyoenda akaniambia, bwana, kuna kitu nimekinoti hakiko sawa. Maneno ya ustazi. Ananiambia kwenye mto wako kuna harufu kama perfume hivi, ambapo nimejaribu kuangalia kwenye vyumba vya watu wengine hakuna hiyo harufu. Wakati anasema maneno hayo tulikuwa na watu wengi wengi kidogo. Kuna mtu akawa haamini, akasema hebu twende na mimi nikahakiki, huyo kocha wangu wa Mbeya. Lakini wakati huo nilivyokuwa namwambia mimi najisikia vibaya, alikuwa ananiambia au labda unahofia game. Nikamwambia hapana, nisingekuwa nimelipa visa nije hapa. Kwa nini nilikuwa najua kuja kukutana na mtu ambaye simjui? Umeelewa? Sihofii game. Basi labda nikufanyie maombi, mimi ni Mkristo. Nikamwambia sawa. Lakini kama sumu iko mwilini sidhani kama maombi yanaweza kusaidia, lazima tujue namna gani ya kufanya. Umeelewa? Basi wakaenda kule, wakanusa ule mto, akatoka. Tulikuwa na kocha mwingine Mfilipino, naye alikuja na bondia Abdul Ubaya yule wa Bongo. Akanusa ule mto naye akaniambia kweli ina harufu. Lakini katika maajabu ya Mwenyezi Mungu huwezi kuamini, walilala wale jamaa ule usiku, asubuhi yake waliamka wote wanaumwa na wao. Kwa hiyo wakawa wanaelewa kile ninachokiongea mimi kilikuwa ni nini.
Mlibadilishana sasa chumba.
Mimi nililala chumba cha ustazi, ustazi akalala kule. Lakini ustazi saa 6 usiku alikuja kunigongea akaniambia siwezi kupumua vizuri. Naomba tulale wote. Lakini wale walionusa mto wote asubuhi waliamka wanaumwa, makoo yamekauka, hawahemi vizuri. Kocha akaniambia Hasani, na mimi naisikia ile hali ya kupanda ngazi huku miguu inaninyong'onyea. Nikamwambia hamna, fanya maombi na wewe. Umeelewa? Sasa tunaniambia nijifanyie maombi. Jiombee na wewe, Mungu atakusaidia. Umeelewa? Sasa kumekucha. Kumekucha ikabidi niende kupima uzito. Ilikuwa ni siku ya kupima uzito. Tumeenda kupima uzito Millard. Nilikuwa na kilo 71 baada ya ile kilo 1 kupotea, lakini siku tumeenda kupima uzito pale nikatoka kilo 70.4.
Na umepungua zaidi.
Nimepungua zaidi. Umeelewa? Nikapima uzito nikasema labda hizi kilo zilizopotea ni kutokana na hivi nilivyokuwa najisikia. Kwa nikatoka hapo nikamtafuta yule kakaangu Eric ambaye tuliunganishwa naye kule. Nikamwambia bwana nitafutie drip. Nipige drip hata 3 nipate nguvu nikapigane. Kwa sababu pia hakutakuwa na maana ya karia yangu kama sitapigana ile pambano.
Naweza nisema nisipigane kwa sababu mkataba unasema kama bondia atakuwa hajisikii vizuri kuto kupigana, unaofanya kazi pale ni mwili, sio mashine. Inabidi watu wakuelewe. Lakini kuna watu wananongwa sana Tanzania, wangeweza hata kuandika email, ndo alivyo huyu, kashamfanyia promoter huyu na mapromota wale wakatoa ushahidi wao, ikaja chama kikanifungia nisipate nafasi ya kupigana tena nje ya nchi. Vipi kama ningeshinda? Unaelewa? Vipi kama ningeshinda? Kwa sababu ripoti ile ya pambano nimeipokea miezi 4 kabla ya maandalizi. And ndio pointi ya msingi ambayo nilitaka wewe usaidiane pia upande wangu kwa ajili ya kuwakilisha Watanzania katika hichi ambacho nataka kukuonyesha. Sawa? Sasa tukaenda mjini kwanza, nikatafuta maji ya madafu kama 10 hivi, maana waliniambia drip linachukua dakika 45 drip moja. Na mimi nilitaka drip 3. Kwa hiyo leo umepima uzito, kesho unapigana, unataka muda mrefu zaidi wa kupumzika. Kwa hiyo masaa 3 ni mengi sana kwa nje ya hoteli. Kwa hiyo nikamwambia basi nitafutie madafu. Akanitafutia madafu kama 10, 15 hivi, nikanywa maji ya madafu nini fresh. Nikafikiria sasa, nimekaa peke yangu, maneno ya wale watu wote niliongea nao na saa zao na nini, watu wote pigana.
Huyo ni Hassan Mwakinyo akizungumza.
Mbona unamkata shehe? Kakosea nini?
Ndo ameishia hapo kaka.
Huyu nimsikilize bwana Hassan.
Ameishia hapo, ila story yake ni ndefu sana kwa sababu ina kama lisali moja hivi.
Kwa niliona cho kinani.
Sasa mengi ameyazungumza, lakini nimeona comment kwa wadau. Wadau wengi wamesema bwana, ile ya mara ya kwanza ya kiatu sijui kumbana enka sijui nini, ile inawezekana alitunga. Lakini kwa maelezo haya wengi wanaona jamaa kama alikuwa sahihi, kwa sababu wengi nimeona wana saikolojia wanasema kitu cha kutengeneza, story ya kutengeneza huaga haina evidence, lakini kwenye maelezo yake ya ndani ya lisali moja kuna evidence nyingi ambazo mwamba amezionyesha, lakini bado kuna wapo ambao wamemkataa wakisema bado ni stori zake za kuendelea kutunga tu baada ya kupoteza pambano.
Mimi Hassan Mwakinyo namlaumu kwa sababu moja tu. Mimi namlaumu Hassan Mwakinyo kwa sababu moja. Siwezi kumpinga kwa hayo aliyoyasema kwa sababu mimi sikuwepo. Ni yeye na Mungu ndo anaojua. Lakini ukweli ni kwamba mimi lawama yangu kwa Hassan Mwakinyo ni moja tu. Hayo yote aliyoyaeleza yalitosha kumfanya yeye asipande ulingoni. Kwa nini alipanda?
Alikuwa anahofia Watanzania wataongea.
Hapana, sio, na nilijua tu utarudi. Hiyo sio jambo linalohalalisha wewe upigane. Sasa kapigwa. Haya, Watanzania ni nini?
Na pia kama Watanzania wangeongea hapo unasikia sasa.
Kwa sababu cheo nachojaribu kukwambia, usitake kuwaridhisha binadamu.
Sasa na kingine anaposema Mwakinyo anasema kama Watanzania wangeongea wangepampa, anaogopa kuna wengine wangeandika email kabisa kule afu chama kikamfungia kupigana.
Mwakinyo ndo alipokosea. Narudia tena, chama kingemfungia ujamaa na sisi kaenda wapi?
Switcher.
Ukweli wa mambo ulivyo, mimi Hassan Mwakinyo namlaumu kwa sababu gani amepigana. Huwezi kumridhisha kila mtu. Hata kama ungeandika email, wewe Mwakinyo sio wa kwanza kufungiwa. Na uzuri wewe ukweli unaojua kwamba mimi bwana nimefungiwa, nimeonewa. Mimi nilikuwa kwenye njia sahihi. Wala haiumizi. Lakini wewe umetunga, alafu watu wamekukamata. Kweli wewe ingeuma. Lakini kwa mtu kama Hassan Mwakinyo, viashiria vyote vya kuhujumiwa unavyo. Yaani kwa mfano hivyo sijui madawa, watu wenzako lolala nao wameumia. Sasa walitosha kuwa mashahidi wale. Yaani wewe tena unakaa unawaza Watanzania watasema nini na nini. Hapana, Hassan hapo mimi ameniangusha. Mimi nilijua ni Hassan ni watu kama mimi. Usitake kuwaridhisha watu. Watu huwezi kuwaridhisha. Ni jambo ambalo hata mitume hilo jambo hawakuliweza. Huwezi kumridhisha binadamu. Kwa sababu kiuhalisia hata angeshinda Mwakinyo, wapo watu wangesema Mwakinyo lipambano kashinda sio kiuwezo. Yaani watu ambao wangekosoa ushindi wake wapo tu. Kwa hiyo kiuhalisia mimi kwangu kama aliona kuna hayo mambo ya viashiria vya vitu vimewekwa vinawaathiri kiafya, Hassan hakupaswa kupigana. Hata kama watu wangekuja wangesema bwana huyo ndo tabia yake na nini. Hivi tuchukulie mfano wale wote wameumwa wale waliowataja hapo Hassan Mwakinyo. Kwani ilishindikana nini wao? Si wameenda hadi amepigwa drip.
Yaani kwa nini kusingekuwa na hivyo vithibitisho kwamba walienda hospitali, wagonjwa ni hawa hapa kweli walikuwa admitted hospitali fulani muda fulani waliingia, karatasi zao hizi hapa zinaonyesha kweli walifanyiwa matibabu hapa, kwamba hicho chama cha ngumi chenyewe wajinga wasingeelewa kwamba huyu jamani ameleta mpaka vithibitisho Walienda hospitali fulani muda fulani walipimwa, diagnosis inaonyesha walikuwa na changamoto 1 2 3.
Hivyo.
Chama cha ngumi kingeelewa. Lakini leo hii shehe umepigana, umebondwa, unarudi kuja kuambia Watanzania hivi. Mimi binafsi ninamwamini Hassan Mwakinyo anachokisema kwamba alifanyiwa figisu. Mimi nakubaliana naye kwa sababu ni mambo ya kawaida yanatokea kwenye boxing duniani. Hususan kwa mabondia wanatokea nchi zetu zenye njaa njaa. Lakini haikupaswa yeye kupanda ulingoni eti kisa kuna watu wataandika email watanichafulia, kuna watu watanisema. Binadamu wengi huwa tunakwama hapo. Ushafika daraja la kufanya kitu kwa sababu kuna watu wanalalamika au wanaongea. Trust me, watakuharibia tu. Kwa sababu wewe utapigana sio kwa ajili yako tena. Wewe unapigana kwa ajili ya wale. Lakini ukishinda ni kwa ajili yako. Ukipigwa ni kwa ajili yako wewe pia, watakucheka. Kwa Hassan Mwakinyo hata angeshinda ile pambano, bado angetokea watu wangesema bondia yule kishazeeka, mzima, mtu mzima sana yule kuliko Mwakinyo. Mara hivi wangetoa kasoro nyingi tu. Kwa Hassan Mwakinyo yeye hakupaswa kupigana. Kwa hayo aliyoyasema, ningekuwa mimi sehemu ya kumshauri ningemwambia Hassan usingepigana. Yaani kama ingetokea kabla ningemwambia Hassan usipigane. Kwa sababu mwisho wa siku ukipigwa watasema, ukishinda watasema. Hapa Tanzania kashapiga mabondia wangapi na watu wanasema. Kwa hiyo kiuhalisia Hassan Mwakinyo kwa hayo aliyokutana nayo ni changamoto, ni mambo ambayo yanaumiza. Mabondia wengi wanakutana na hizo kadhia. Kama hujalazimishwa kuuza mechi, watu watakulazimisha. Na ukishakujua ni mgumu kuuza mechi, watakutengenezea figisu kama hivyo, kunyong'onyesha, wakupige. Lakini kiuhalisia mimi sijapenda Hassan Mwakinyo, ulipaswa usipigane, kwa sababu hivyo ni vithibitisho mpaka umeongezewa drip na nini. Watu wangethibitisha kwamba kweli alikuwa admitted, alikuwa mgonjwa, alikuja na hali hii. Yaani vitu mimi kwa sijui, lakini kwa wengine, lakini mimi kwa alivyoeleza Mwakinyo hakupaswa kupigana. Yes, mimi ndo ningekuwa meneja wake. Mwakinyo hapandi ulingoni hapo.
Sawa, tukirejea tunakuja kutazama taarifa za michezo kimataifa zaidi, lakini pia na pesa za kutosha kutoka kwa Mshua.